Sehemu nyingi duniani zimewahi kuitwa Jehanamu, na jina hili lilishamiri zaidi baada ya vita vya pili vya dunia, ambapo maeneo kadhaa yalipewa jina hili kuwakilisha maeneo yasiyokalika, hatari na yasiyo na afya stahiki kwa wanadamu. Japokuwa sehemu hizo zipo nyingi zikipatikana maeneo mbalimbali, ni dhahiri kuna sifa ambazo hushirikiana na hivyo basi ndiyo maana huwekwa chini ya mwavuli mmoja wa Jehanamu. Leo tumekuandalia makala kuhusu gereza hatari linalofananishwa na Jehanamu linalopatikana nchini Rwanda. Na kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na utani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu. Asante. Jiji la Gitarama hupatikana katikati ya nchi ya Rwanda, kwa makadirio kilomita 45 toka kwenye jiji kubwa nchini humo. Jiji la Kigali pekee ndilo jiji lililoitangulia Gitarama kwa ukubwa. Ukisikia jina la Gitarama ya kupaswa uhofie na hata kushikwa na huruma kwa namna binadamu kama wewe wanavyotendwa, tena wakiwa bado hai kabisa. Binadamu hao wakiwa wanaishi ndani ya eneo ambalo hakuna binadamu yeyote juu ya uso wa dunia angelipenda kuwamo kwa gharama yoyote ile. Upande wa kusini magharibi mwa jiji la Kigali ndimo ilipo jela hili la Gitarama. Kwa sasa inaitwa jela la Muhanga, ikichukua jina la wilaya ambayo ndiyo makazi yake mpaka sasa. Majengo ya jela hiyo yalikuwa yanamilikiwa na Waingereza wa kampuni ya British Housing Complex mnamo mwaka 1960, yakiwa yamejengwa kama makazi ya wafanyakazi wa kampuni hiyo. Pale kampuni ilipofungwa, eneo hilo likakodiwa na serikali ya kwanza ya Rwanda iliyokuwa imedhamiria kufanya majengo hayo kuwa jela ya kisiasa. Tangu hapo hakuna chochote kilichobadilika ndani ya jela hiyo isipokuwa tu serikali ya Rwanda, ambapo kila serikali iliyoingia madarakani ilionekana kuipatia ama kuitafutia matumizi eneo hilo. Kwa mujibu wa gazeti la London Independent mwaka 1995, hii ndiyo jela mbaya zaidi kuwahi kutokea duniani. Pia wanda za tovuti nyingi za mitandao zinakiri na kuiweka jela hii kwenye 10 ama 5 ama 3 bora zaidi ya jela hatari mno kuwahi kutokea duniani. Gitarama ilijengwa kwa ajili ya kumudu wafungwa 400 tu, lakini mpaka sasa imebebelewa wafungwa 7,000 mara 18 kwa makadirio. Hali hii inapelekea mahesabu ya wafungwa wanne kurundikana katika eneo la hatua tatu. Hakuna mahali pa kulala, kujilaza wala pa kuketi katika jela ya Gitarama. Wafungwa husimama wakikung'utwa na jua na wakipoozwa na mvua, kwa kuwa jela hii kwa kiasi kikubwa haina paa la kuwakinga wafungwa na jua, mvua wala baridi. Kutokana na kutapakaa kwa wafungwa hao kwenye eneo hilo dogo, inakuwa ngumu sana kwa mfungwa kutaka kwenda chooni akafanikiwa kwa muda. Hali hii inapelekea wafungwa kujisaidia popote pale na hivyo basi kujaza vinyesi, mikojo na harufu kila eneo. Wafungwa huozeshwa na kumomonyoa miili na bakteria mpaka kufa kwa sababu ya kujiweka karibu, aidha kwa kulala ama kusimama kwenye vinyesi na uchafu wa kila aina. Wafungwa wengi hawana vidole, nyayo na miguu kwa sababu ya kuoza wakiwa hai. Miguu badilika rangi na kuanza kutoa madonda. Ni kawaida kuona mtu ana wadudu miguuni huku akitembea. Kati ya wafungwa 10 ndani ya jela hii, 8 hufa kwa kukosa hewa ama magonjwa mbalimbali, lakini wanapotoka kwenda kuzikwa, basi huingizwa wafungwa wengine ndani ya mlango mkubwa wenye kutu unaotoa malalamiko ya ukukuu. Lakini ajabu na kweli ni kwamba wafungwa waliomo humo ndani hakuna hata mmoja ambaye amepitia mahakamani akathibitishwa kwamba na makosa na anastahili kufungwa. Wengi wa wafungwa wao, kama si wote, ni Wahutu na walianza kujazwa humo miaka 1990 wakituhumiwa kwa mauaji ya kimbali yaliyokuapua maisha ya Wanarwanda zaidi ya milioni 1, na hii huonekana ni sababu kubwa inayofanya serikali kutojali kabisa jela hiyo, achilia mbali aliye madarakani ni Mtusi.
Si tu kwamba hakuna mahali pa kupumzikia, bali ndani ya jela hii kuna rekodi kadha wa kadha mfungwa kumuua mwenzake kisha kumla kama chakula. Mgao wa chakula ni finyu sana. Chakula na maji hutolewa mara moja tu kwa juma, tena likiwa kibovu na kitoshelezi. Mara nyingine chakula kinakosekana kabisa, na hivyo basi kuwalazimu wafungwa kumaliza siku kadha wa kadha pasipo kutia kitu tumboni. Kwa kuwa kila mtu anataka kuishi, wafungwa wengine huamua kuchukua hatua ya kulinda uhai wao kwa kuwanyonga wenzao, kuwabamiza ukutani mpaka mauti, kisha kuwatafuna wakiwa wabichi na wakiwa wanavuja damu. Wafungwa wengine hucheza kamari kabisa, ambapo wahusika huchaguliwa kwa kukurupushwa. Mwisho wa siku wahanga wa kamari hiyo hupotea isijulikane wameenda wapi ndani ya jela, bali matumboni. Kumbuka kwamba yote haya yanawezekana tena kwa urahisi kwa sababu ndani ya jela hii hakuna hata mlinzi anayediriki kuingia. Ni wafungwa wenyewe tu ndio ambao hujihudumia wenyewe. Chakula na maji vikiletwa huachwa mlangoni kabla ya wafungwa wenyewe kuyanyakua na kuanza kujigawia. Ndiyo maana mtu anaweza akafa mpaka akaoza ndani ya jela hii kabla hajaja kutolewa na kwenda kuzikwa kwenye makaburi ya pamoja. Kulana wenyewe kwa wenyewe si jambo geni wala la kushtukizwa kwa walinzi wa jela hii wala watawala husika. Kwa namna moja ama nyingine, kuna watu na mashirika yaliyoguswa na hali ya kusikitisha kuhusu Gitarama. Japokuwa kweli waliomo humo wanaweza wakawa ni watu waliofanya makosa mbalimbali, ikiwemo hata kuua, lakini haibadilishi dhana ya kwamba na wao wanahitaji haki za binadamu kama wengineo. Shirika la Global Giving likisukuma na kiongozi wa project High Currency Z ni mmoja ya shirika lililonuia faida lililoguswa na hata kuanzisha kampeni za kutafuta pesa kwa ajili ya kuwasaidia wafungwa hao. Mpaka sasa shirika hili liwazi na unaweza ukawachangia. Pesa walioichangisha mpaka sasa ni dola za Kimarekani 325, huku wakifadhiliwa na mashirika mawili, na huu ukiwa ni mwaka wao wa 6 tangu walipoanza. Mbali na hapo, wanajitutumua kuwasaidia wafungwa hao kisheria ili kesi zao zipatwe kusikilizwa mahakamani. Japokuwa suala hili linaonekana ndoto zaidi ya uhalisia, tangu mkono wa serikali unakuwa mzito sana kutingisha kidole. Hili ndilo gereza la Gitarama, jehanamu juu ya uso wa dunia, ama tuseme tawi dogo la jehanamu duniani. Kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo ili ujiunge na wanafamilia wa chaneli hii wanaopenda kutafuta maarifa, na utani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu. Asante.